Ayuha al-ahibba, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwake yeye aliyestawi juu ya arshi, wa huwa Allah, si mwingine ni yeye Mwenyezi Mungu. Sifa zote kwa ukamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ambaye kwamba anatuneemesha kila aina ya neema. Tusema Allahumma lakal hamdu kullu wa laka shukru kullu wa lakal hamdu bikulli ni'matin allati an'amta biha alaina. Pamoja na kumtakia rahma na amani role model wetu mbora wa kuigwa katika kila aina ibada, Abul Qasim. Anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia, ndugu zangu wapendwa, wazee wangu watukufu, nimekusudia turejeshane katika asili ya hii dini yetu ya Uislamu. Ma'al asafi shadid, pamoja na majonzi makubwa, kuna mambo mengi ya asili ya hii dini yetu ambayo kwamba leo hii hatuko kwenye hiyo asili tena. Huu umma asili yake si umma wa ujinga. Huu umma ni umma wa elimu. Kuna wanazuoni ambao kwamba walitangulia kwa hii dunia wakitegemewa na pia wasokuwa Waislamu, ulimwengu ukiwategemea kwa kila fani. Utaingia katika fani ya utabibu utakuta kuna wanazuoni walikuwa wakitegemewa na dunia, matabibu wakubwa wa Kiislamu. Huu umma asili yake ni elimu, lakini maal asafi leo umekuwa ni umma wa ujinga. Utapata mtu anaswali miaka anayoswali, lakini la kusikitisha, muulize ni ngapi nguzo ya hii ibada ya swala. Hii swala ambayo kwamba Mtume anaondoka duniani anahusia umma wake, as-sala as-sala wama malakat aymanukum. Hii swala ambayo kwamba Mtume alifungia safari ya Isra na Mi'raj, akakabidhiwa swala 50 zikafikiria idadi ya swala 5. Hii swala ambayo kwamba ndio amali ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Hii swala muulize Muislamu ambaye kwamba ni mojawapo katika arkanul Islam, nguzo za Uislamu, muulize ni ngapi nguzo za swala. Uislamu ama Waislamu leo hii tumefikiria hapo. Yule atakayekujibu ni illa man rahima rabbuhu, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemrahamu. Twasema ma'al asaf wa umma jahilat ba'da ilmin, umerudi umekuwa katika ujinga baada ya kuwa tukifungua vitabu vya tarehe, tukifungua vitabu vya historia, ni umma ambao kwamba ulikuwa na wanazuoni wa kutegemewa duniani. Masikitiko makubwa, nitawaombeni kwa heshima na taadhima kwa hizi dakika mbili tatu zilizoko mbele yetu, tegeni masikio kwa makini, msongeze nyoyo zenu karibu, tunasihiane, tuelekezane, tuambizane, huenda sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ayuha alahibba, i'lamu anna dinakum dinu ilmin wa ma'rifatin wa laysa dina jahlin. Jueni ya kwamba hii dini yenu ya Uislamu, dini alosema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, waraditu lakumul islama dina, na nimewaridhieni kwenu nyie Uislamu ndio dini. Jueni ya kwamba hii dini si dini ya ujinga, haina nafasi na ujinga kabisa. Hii dini ni dini ya elimu, hii dini ni dini ya maarifa.
Uhusiano wa mwanadamu bora juu ya mgongo wa ardhi, uhusiano wa kiumbe bora juu ya mgongo wa ardhi na malaika bora. Wakati uhusiano ulipoanza baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na malaika bora Jibril, wakati mawasiliano yalipoanza yalianza kwa njia gani? Mtume sallallahu alaihi wasallama anauacha mji wa Makka, mji ambao kwamba maasi ya kila aina yanafanyika pale Makka. Mtume si siku moja, si siku mbili, si wiki moja, si wiki mbili, alikuwa anauacha mji wa Makka, anaenda anaketi peke yake faragha majabalini huko katika mlima wa Hira, yuko peke yake. Mama yetu Khadija alikuwa anaijua hii system, routine alikuwa nayo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, akimwandalia chakula cha siku kadhaa. Hivyo ndo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Katika hali hiyo, Jibril akamteremkia pale pale pangoni kwa sura ambazo kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba kwazo. Mtume anamuona Jibril kwa maumbile aliyoumbwa kwayo na mbawa zake 600. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril kwa maumbile yake mara mbili, mara ya kwanza katika pango na mara ya pili katika safari ya al-Isra na Mi'raj. Wakati alipofika mahali maalum, Jibril hawezi zidisha zaidi ya hapo. Mtume anaenda kukutana na Mola wake. Hapo ndo ilikuwa ni kikomo cha Jibril. Mahala hapo Mtume alimuona tena Jibril kwa maumbile yake aliyoumbwa kwayo. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Walaqad raahu, na kwa hakika alimuona tena Jibril kwa maumbile yake mara ya pili. Wapi? Katika Sidratil Muntaha, mkunazi. Huu ni mkunazi uliko peponi, huu ni mkunazi uliko mbinguni. Hapo ndo kikomo cha Jibril, akabakia hapo kumngoja mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Uhusiano ulianza pale katika pango, aya ambazo kwamba Jibril ameshuka nazo kwa mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya aya zozote. Jibril anamweleza Mtume, iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, ya Muhammad soma. Mtume akamjibu Jibril akamwambia, ma ana biqari, sijui kusoma. Akambana, soma, sijui kusoma, soma, sijui kusoma. Akamwachia. Ahibati fillah, huu umma si umma wa ujinga. Huu umma ni umma wa elimu, huu umma ni umma wa maarifa. Hii dini ni dini ya elimu, si dini ya ujinga. Al-Imam Al-Bukhari, Mwenyezi Mungu amrahamu, kwa aya hii kuwa utangulizi wa mawasiliano baina ya mtume na Jibril, ameweka kwenye kitabu chake cha Sahihu Al-Bukhari mlango mzima akauita kwa jina Babul ilmi qabla alqawli wal amali, mlango wa elimu kabla hujasema, kabla hujatenda, mwanzo kuwa na elimu. Mwenyezi Mungu anapenda aabudiwe kwa elimu. Mwenyezi Mungu hapendi kuabudiwa kwa ujinga. Wacha elimu iwe ni imamu, wacha ibada iwe ni maamuma. Hakuna siku maamuma atamtangulia imamu. Wacha elimu iwe ni mti, ibada iwe ni matunda. Hakuna siku matunda yataota bila mti. Mwanzo ni elimu, kisha ibada iwe ni yenye kufuatia. Mtu anayefanya ibada pasina elimu ni mfano wa yule anayeokota kuni katika kiza totoro. Ameingia msituni usiku wa manane, Anakusanya kuni asubuhi, jua linapochomoza, akitizama kuni alizoziokota anakuta ameokota taka nyingi za porini na kuni za kuhesabika mbili tatu. Huo ndio mfano wa mtu anayemwabudu Mwenyezi Mungu kwa ujinga, pasina elimu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema ya Muhammad, waambie, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wale wanaojua na wasiojua? Bila shaka hawako sawa. Kullama kana almuslimu akthara ilman bidinihi kana ahra an yatamassaka bihi wa an yathbuta alayhi. Kila unaposoma, kila unapofungukiwa, kila unapoijua dini, ndiye unazidi kushikamana na dini, unamulika. Ndipo asili ya mwanadamu amezaliwa na ujinga. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mwenyezi Mungu aliwatoa matumboni mwa mama zenu hamjui lolote. Kila anayezaliwa asili yake ni mjinga, mpaka asome ujinga utoke, elimu iingie. Unapobakia katika ujinga, basi jua unatembea katika giza totoro. Lazima uwe na msaada wa elimu ili ujue baina ya haki na batil, ili ujue baina ya tauhidi na shirki, ili ujue baina ya sunna na bid'a, ili ujue baina ya taa na maasia, ili ujue baina ya halali na haramu. Lazima ujisaidie kwa msaada wa elimu. Isitoshe jambo la elimu, ahibati fillah, Mwenyezi Mungu amewanyanyua wenye elimu. Mwenyezi Mungu amewanyanyua wenye elimu kwa sababu wamebeba jambo zito, jambo la ilmu. Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Mwenyezi Mungu amewanyanyua na ataendelea kuwanyanyua nani? Wale wenye imani miongoni mwenu na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewatunuku zawadi ya elimu, wamenyanyuliwa na Mwenyezi Mungu. Isitoshe hawa hawa wenye elimu, ayuha al-ahbab, yeyote ambaye kwamba anasifika na usifa na sifa ya uchaji Mungu, al-khashya, lazima atasifika na sifa ya elimu. Jambo la uchaji Mungu, al-khashya, haiwezekani kwa moyo ama mtu ambaye kwamba ni mjinga. Mwenyezi Mungu anasema innama yakhsha Allah, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, si vingine ama kwa hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu. Je, wajinga hawamchi Allah? Je, wajinga hawamwogopi Allah? La, wanamwogopa, ila makosa ni mengi wanayoyafanya, hawana elimu ya kupambanua na kutofautisha la sawa na la kosa. Lakini wale ambao kwamba wanakanyaga ndipo, wanaepuka sipo, wanakanyaga ndipo, hao hutowapata ila ni wale wenye elimu. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, si vingine wenye kumcha Mwenyezi Mungu ipasavyo ni wale ambao kwamba wana elimu. Isitoshe ndugu Waislamu, ukisoma Qur'ani, soma juzu zote 30, soma sura zote 114, soma aya zote kwenye Qur'ani, aya 6200, na hakuna aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aombe ziada kwenye jambo ila elimu. Wa qul rabbi zidni ilma, wa qul rabbi zidni ilma.
Ya Muhammad, hii dua usighafilike nayo. Ya Muhammad, kumbuka kuniomba hili jambo. Ya Muhammad, kila wakati niombe kwa kusema Rabbi zidni ilma, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba nizidishie elimu. Na tusisahau mtume ni yule aloambiwa sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa. Ya Muhammad, twakusomesha wala hutosahau. Mtume ana inlet ya ilmu, hana outlet ya ilmu. Kila anaposomeshwa na Allah elimu inabakia. Mwanachuoni yeyote mwingine unaweza muuliza jambo amesahau kama mwanadamu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, sanuqri'uka fala tansa, tunakusomesha na wala hutosahau. Na sahau yoyote ya Mtume ilikuwa ni darsa kwa umma. Katika swala alisahau swala ya raka 4 akaswali 5, hakadha, ili iwe ni darsa kwetu. Imamu akisahau afanye nini? Lakini ilmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sanuqri'uka fala tansa, tunakusomesha wala hutosahau, sallallahu alaihi wasallam. Wa maa dhalik, Mwenyezi Mungu anamweleza wa qul rabbi zidni ilma, na katika dua zako unazoziomba omba daima, ewe Mola wangu mlezi na kuomba nizidishie elimu. Ikiwa mtume anasomeshwa na asahau na anaomba ziada ya ilmu, kaif mimi na wewe? Ahibati fillah, katika sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuhusu fadhila ya ilmu na utukufu wa ilmu, ni hadithi ambayo kwamba ameitaja al-Imam Muslim, na msimulizi wa hadithi ni sahaba Adi ibn Hatim. Mtume amezungumzia kuna wale jibwa ambao kwamba wanafunzwa kuwinda, saidu alkalb almuallam. Ukisoma katika vitabu vya fiqh wanapomzungumzia mbwa kama huyu, inatajwa kiwindo cha mbwa aliyosomeshwa. Si kila mbwa, si hawa mbwa wetu wanaopita mitaani, la, kuna wale mbwa ukienda mashambani wamefunzwa namna ya kuwinda. Masahaba walikuwa na mbwa kama hawa. Mara nyingine katika mawindo wanamkuta yule mbwa ambaye kwamba amefunzwa, na kuna mbwa wa pili ambaye kwamba hajafunzwa, na kuna kiwindo ambacho kwamba kimewindwa. Basi masahaba wakaja na maswali kama haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafadhilisha mbwa mwenye ilmu tofauti na mbwa ambaye kwamba ni mjinga. Akasema, idha arsalta alkalba almuallam wa dhakarta isma Allah alayhi, umemwona mnyama yule wa kuwindwa, mbwa wako wa kumtrain, umempatia mafunzo kamili, anajua namna ya kuwinda akimpata mnyama, wapi pa kushambulia, ukamwachia, kisha unaacha na bismillah. Basi Mtume anasema ukifika ukampata yule mnyama ashawindwa, fakul, kula kula. Hapa kuna masharti mawili. Sharti ya kwanza ni mbwa ambaye kwamba amepatiwa elimu. Sharti ya pili, umwachie na jina la Allah, ni kama kuchinja kwa jina la Allah azza wa jalla, tofauti na mbwa ambaye kwamba hana elimu. Ndugu Waislamu, mwisho nikimalizia na maneno ya Al-Khalil ibn Ahmad rahimahullah, Anatuambia arrijalu arba, watu ni sampuli nne. Tembea duniani, tembea juu ya mgongo wa ardhi, utapata watu ni sampuli nne, hakuna watano. Mtu wa kwanza ni rajulun yadri wa yadri annahu yadri fahuwa alimun fasalu, ni mtu anajua na anajijua kuwa anajua, huyo ni msomi. Mkiwa na maswali nyenyekeeni kwake. Nabii Musa ni katika ulul azmi, ni katika mitume watano waliopatiwa daraja, lakini anamfuata msomi Al-Khidri. Utukufu wa elimu. Mkimpata mtu anajua na anajijua kuwa anajua, basi huyo ni msomi, nyenyekeeni kwake mpate elimu. Ikiwa Nabii Musa alinyenyekea kwa Khidri, mimi na wewe ni nani? Mtu wa pili, rajulun yadri wala yadri annahu yadri fahuwa naimun faaiqidhuhu, ni mtu anajua lakini maal asaf hajui kuwa anajua. Huyo mwamsheni, labda ana elimu. Watu wanahitajia elimu, watu hawajui ahkam za dini yao. Yeye analala akiamka, miaka nenda miaka rudi na elimu, kesho kesho kutwa atazikwa na elimu. Basi huyu mtanabahisheni kwa hiyo elimu aliyopatiwa na Allah huwa ni amana. Mtu wa tatu ni rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri fahuwa ghafilun fanabbihuhu, ni mtu hajui lakini anajijua kuwa hajui, huyu ameghafilika, basi mtanabahisheni. Huyu ni mgonjwa na anajijua kuwa ni mgonjwa, huyu hajambo, akipata daktari atatibiwa. Lakini hatari ni mtu wa nne, waliyadhu billah, rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri fahuwa jahilun fajtanibuhu. Mtu hajui na wala hajui kuwa hajui, hajui anajijua kuwa anajua na ilhali hajui. Na maal asaf utashuhudia katika maskani yetu, mtu anakwambia sijasoma dini lakini haunidanganyi. La haula, sijasoma lakini hunidanganyi. Rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, mtu hajui wala hajui kuwa hajui, anajijua kuwa anajua na ilhali hajui. Huyu Waarabu wanamuita kuwa ni jahil murakkab, ni mjinga plus. Ukimweleza ni usiku mvua inanyesha, atakwambia ni mchana jua linawaka. Ya akhi, ni usiku mvua inanyesha? Hapana, ni mchana jua linawaka. Nabii Musa aliomba dua kwa Mwenyezi Mungu akasema, wa'udhu billahi an akuna min aljahilin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bi taqwallah, la khayran liman kana lillahi asiya. وقد فاز المتقون كما قال عز وجل إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، Ya muallima Ibrahima allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika Allahumma min al-ilmi la yanfa. Birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya muyassir yassir kull asir. Ya muyassir yassir kull asir. Ya muyassir yassir kull asir. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala asiran illa yasartah, wala maridan illa shafaitah, wala maytan illa rahimtah, wala musafiran illa sallimtah, wala dhallan illa hadaitah, wala jahilan illa alimtah, wala jahilan illa alimtah, wala jahilan illa alimtah, wala daynan illa qadaytah, wala aiban illa satartah, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa qumu ila salatikum.